A different region of the country now. Police in Kimilili, Bungoma County have gunned down three suspects and recovered one AK47 rifle, two magazines and 53 rounds of ammunition. One of the suspects managed to escape. The suspects were traveling on two motorbikes when they were intercepted by police at around 10 p.m. Saturday. Confirming the incident, Kimilili Sub-County DCC Reuben Loiyotoman says that the suspects are unknown, or rather are known, and pleaded to wanainchi to be vigilant. The firearm will be sent rather to Nairobi for ballistic examination.
Dakika moja kabisa.
Majambazi ambao wamekuwa wakiterrorize wananchi hapa Kimilili na area zetu za Bungoma. Walikuwa njiani kwenda kufanya robbery mahali, so wakawekewa ambush. Walikuwa kwa pikipiki mbili, wote walikuwa wamebeba watu wawili wawili, so walipoambiwa wasimame wakakataa, wakaanza kupiga risasi kwa officers wetu, lakini officers wetu wakaresponse na wakaangusha wote wanne, watatu, mmoja akatoroka, so ambao bado tunafuatilia tujue ni nani huyo. Walipatikana na AK47 ambayo iko mbele yangu hapa na magazines mbili na risasi 53 live na zingine cartridges nne na nyundo ambao wanaenda kuongea mahali pale wanaenda kufanyia hiyo.